Kwa majina anaitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Kwetu sisi kama taasisi leo ni furaha kubwa sana kuja hapa kukutana na vijana wenzetu ambao kama ofisi tumeweza kuweka mkono wetu na kuwasupport katika juhudi zao za kimaisha. Tulia Trust leo inakabidhi bajaji 16 kwa vijana wa Kabwe ambao wameweza kupata mkopo, na mkopo huu utakuwa unarudishwa taratibu taratibu, na wakiweza kurudisha vizuri ndivyo ambavyo watakuwa wamewapa wenzao pia fursa nyingine ya kuweza kupewa pia bajaji zingine. Kwa hiyo ninachowasihi tu waweze kufanya biashara vizuri au kazi zao vizuri ili waweze kurejesha marejesho yao vizuri na wawape wenzao fursa ya kuweza kupata bajaji zingine. Kama ambavyo tunaziona bajaji ziko 16 na ziko ni mpya kabisa, ni TVS na ambazo walichagua wao wenyewe katika shughuli zao za kazi. Kwa sisi leo tukija tu kuzikabidhi, lakini pia tumewakabidhi na reflectors kwa ajili ya kufanyia kazi hasa wakati wa usiku, zitawasaidia sana. Kwa hiyo tunawatakia tu utendaji mwema na kazi njema, waweze kufanya vizuri na marejesho yao yaweze kuwa mazuri ili tuweze kutoa tena bajaji zingine. Asante.
Naitwa Ndugu Ramadhani. Hali ya yote, kwanza mshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kutudhamini kupitia Tulia Trust. Kwa sisi kama vijana na mimi kama kiongozi wao wa bajaji, jukumu letu kubwa ni kuonesha uaminifu. Jinsi tutakavyoweza kurudisha ndio jinsi tutakavyoweza kukopa. Kwa hiyo naamini huu ni mfano, ndio maana tumesema wote wanaokopa uwe ni mfano. Kwa hiyo mtu yote atakwenda kinyume na uratibu tulivyokubaliana, benki ni wiki moja ndio kila siku unapeleka marejesho. Kwa hiyo usipopeleka marejesho bajaji inaweza kuchukuliwa, na tumekubaliana na benki kabisa kwamba hawatachukua bajaji, ila ofisi ya bajaji itachukua bajaji na itamkabidhi dereva mwingine. Kwa hiyo mtu atakayeshindwa kulipa ndani ya wiki mbili, nasema kabisa tutachukua bajaji, tutampa dereva mwingine na atapeleka marejesho na bajaji itakuwa chombo chake. Hatutaweza kukubali kwamba iende benki wakati tunajua madereva bajaji wapo ambao wana uwezo. Kwa hiyo kama kuna mtu amekuja kujaribisha, sisi akijaribisha nenda vizuri, ukienda kinyume na utaratibu bajaji tutakunyang'anya.
Kwa majina anaitwa Maria Mbala, ni dereva bajaji mzoefu, mkongwe. Kiujumla nina furaha, ninashukuru sana Tulia Trust. Nilikuwa namsikia tu kwenye midomo ya watu, nilikuwa nasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini nilikuwa sijajua Tulia Trust ndo nini. Lakini kwa leo nimeshuhudia kwamba kweli huyu Tulia Trust, hata mimi ambaye sikustahili leo nimestahili. Kwa hiyo ninamshukuru sana Tulia Trust kwa jinsi alivyotuwezesha kwa hivi vyombo vya moto. Ninamshukuru kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Dickson Joshua Kiswaga Kengere saa sita, ni dereva bajaji. Mimi kiupande wangu namshukuru sana mheshimiwa kwa kweli, maana bana bajaji ukiangalia hivi ni ndoto kumiliki, ni milioni 7 na, lakini tunashukuru kwa alichotufanyia na tunashukuru mno, na tunamwahidi bwana kwamba sisi tutarejesha na gia tutapiga kama kawaida. Labda tu ni wasima dereva wenzangu kwamba hizi bwana zina nembo ya dada. Kwa hiyo tafadhali huko sio ukafanya na kufanya huko ikawa shida ukatuvurugia wengine ukopaji. Kwa hiyo tujiheshimu na tuwe na nidhamu mwisho wa siku ili tukope wengine. Wito kwa madereva wenzangu wengine kwamba jamani, hizi mlikuwa mnachukulia utani lakini zimekuja. Kwa hiyo na nyie mjipange mje. Shida ni kwamba mje ofisini, mkifika ofisini utaratibu upo mzuri, utapata nayo bajaji zipo nyingi. Yaani fika kipindi tuache kuendesha za watu, tuendeshe za kwetu. Ndio wito wangu.
Jina naitwa Jimmy Ahmad Ngailo, dereva bajaji jiji la Mbeya. Kwanza kabisa nipende kumshukuru mheshimiwa kwa udhamini aliotufa tudhamini bajaji takriban 16, ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Amefanya kitu cha msingi sana na ameonyesha moyo wa dhati, ana nia kweli ya kutusaidia vijana. Maana angekuwa mwanasiasa mwingine au mtu mwingine hapa angeonekana, lakini mwisho wa siku yeye wala hatajajali hayo, amekuja yeye kama yeye. Na pili nipende kumshukuru mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji na wamiliki pamoja na safu yake, maana bila wenyewe sisi hata wewe Tulia tulikuwa hatumjui na tusinge access ya kumpata ingekuwa ni shida. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ningependa tu kuambia madereva wenzangu ambao wamepata fursa hii wachape kazi tuweze kurudisha marejesho ili na wenzetu waendelee kukopeshwa. Baada ya kusema hayo, namshukuru na wengine wenyewe mpo hapa maeneo haya, asanteni.
Kwa jina naitwa Yusuf Kasim Musa Mwagale maarufu kwa jina la YK. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutuwezesha juu ya hili zoezi, na natangazia wote kwenye zoni yangu wajaribu kuja kwa kasi, kuja hapa ofisini kufuata utaratibu wa kuweza kukopa hizi bajaji. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Tulia endelee kutuwezesha zaidi hapa, na sisi tunamhakikishia tutaweza kurejesha vizuri bila shida yoyote ile, kwa sababu tunajiamini na tunaweza.
Na kwa majina naitwa Bwana Meshak Francis Mwakaserema, ni dereva bajaji ambaye tunajitafutia riziki zetu katika bajaji za kila siku. Leo hii tumepata fursa hii tena ya kupata hizi bajaji alizoletea mama yetu Tulia. Tunampongeza sana, tunataka tufanikiwe.
Kutoka katika maisha yetu haya. Tunamshukuru sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Venance Ramsey Mwakiaba, japo kwa jina la barabarani naitwa Dangote. Namshukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kutupatia hii fursa na viongozi wa bajaji hapo. Hii fursa tunashukuru sana kwa kutupatia hii fursa. Asanteni sana.
Naitwa Ofisa Steven Mwandemwa, dereva bajaji. Mimi cha kwanza nawashukuru viongozi wa bajaji jiji la Mbeya kwa kutupambania hili swala mpaka tumefanikiwa, tumefikia. Tulikuwa tunasikia tu kwenye matangazo kweli tutapata, lakini tunamshukuru Mungu na tumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika ametufanikishia mchakato huu mpaka tumepata. Ombi kwa madereva wenzangu ambao tumechukua hizi bajaji, yaani hapa tujitahidi tu turejeshe marejesho ya watu ili tusianze tena kuwazuia wengine wakapata fursa kama hii tuliyoipata sisi.
Kuishukuru Tulia Trust kwa kuweza kutuamini na kutupa hii kazi. Tumeweza kuuza, tumeuza bajaji 16, ingawa ametuahidi kwamba iwapo atatokea watu wengine atakuja tena. Lakini vile vile tunapenda kuwakaribisha na tuna pikipiki za miguu miwili au bodaboda za TVS vile vile nazo ni nzuri, ingawa tupo katika mchakato, nadhani tunaweza tukakutana tena katika pikipiki. Tunawakaribisha sana jamani. Tunapatikana Soweto mkabala na benki ya NMB. Kwa jina naitwa Fadhili Richard, mimi ni afisa masoko Ubuntu General kama mawakala wa TVS kwa Mbeya.